Mheshimiwa Rais tangia ameingia madarakani walibeza kutokana na mazingira ya kusema ni mama, lakini ile dhana ya mama imefutika kutokana na matendo yake na utendaji wake wa kazi. Kwa maana kwamba ukichukua 90% sasa hivi ambao walikuwa wanabeza, karibuni wote tuko nyuma yake, tunaona kwamba vitendo anavyovifanya vinaendana na mazingira yake kama mama, kwa sababu mabarabara yanaenda vizuri, madaraja nafikiri umeona kule Busisi na sehemu nyingine, hata hapa Dar es Salaam ukifika sasa hivi karibuni kila sehemu inaenda vizuri, kwa maana mwendo kasi, yani ukisema unaenda Tegeta unaona Kigamboni hapa nafikiri umeangalia. Kwa hiyo utendaji wake wa kazi unajulikana, na kwa kweli sisi tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, na sisi kama vijana tunaona kwamba tuwe nyuma yake.
Kuna mbali ya mafanikio hayo ambayo umeyataja, lakini kuna watu hawaoni haya. Unawazungumziaje na unawaambia nini?
Unajua hata kwenye vitabu vyetu vya dini kuna watu walikuwa pia hawamsapoti mtume, lakini baadaye wakamsapoti, wakaona kutokana na matendo yake. Na ndivyo ilivyo hata kwake mama. Kuna watu walikuwa hawaoni mazuri yake ambayo anayafanya, lakini ukiangalia kwa sasa hivi 90% kwa kweli wa vijana wengi au watu wengi wanaona mazuri yake anayoyafanya, na ndio maana unaona hana mpinzani wa aina yoyote. Mama hana mpinzani wa aina yoyote, kwa sababu hata kama anatembea kwenye hali ya kawaida, kila mtu anatamani kuona umati. Unaona umati ambao wanatamani kwenda kumuona Mheshimiwa Rais, kwa sababu wanaona ni tunu, ni kitu ambacho wamekifanya, yani sijui ni kuelezeje, lakini unapomzungumzia mama kwa sasa hivi unamzungumzia mtu ambaye ni shujaa, na ni shujaa wa Tanzania, sio shujaa wa Tanzania, hata bara la Afrika. Bara la Afrika lilikuwa lina mwanamke pekee yake ambaye ni Mheshimiwa Rais, lakini matendo yake yalikuwa yanaonekana. Wanafikiri wanapokuwa wanaenda kwenye viongozi mbalimbali wanampa nafasi ya juu. Kwa nini wanampa nafasi ya juu? Wanampa nafasi ya juu kwa sababu ya mazingira yake ya utendaji wake wa kazi. Huwezi kuthaminiwa kuambua kake kiti cha mbele kama huna hujiamini. Sasa Mheshimiwa Rais naona anajiamini, na sisi tunampongeza sana na kwa kweli tunamshukuru sana.
Kuna hili swala limekuwa likizungumziwa sana tangia ameingia madarakani, amekuwa akitoka sana kwa maana ya kusafiri, lakini jambo hili limekuwa likitafsiriwa kwa mitazamo tofauti na baadhi ya watu. Wewe unalizungumzia?
Mimi nampongeza kwa sababu usipotoka ukenda ukashauriana na wenzako, hakuna mtu ambaye anafanya, hakuna mtu kiongozi ambaye anafanya uongozi peke yake pasipokuwa na ushirikiano na watu wengine. Sasa Mheshimiwa Rais aliona fursa hiyo ya kuona wenzangu wananishauri nini ili kuiendesha nchi. Na umeona baada ya kutoka kuna nini, kitu gani ambacho kinaendelea. Baada ya kutoka ameona kuna mazuri ambayo yanaendelea. Na ndiyo maana unaona sasa hivi Tanzania tumepanda hata kwenye renki za juzi, nafikiri umeona kwamba Tanzania imepanda katika mazingira gani ya kiuchumi. Kwa hiyo kwa nini tusijivunie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Dr. Samia Suluhu Hassan ni mtu ambaye anajiamini, na anajiamini kwa sababu watu walikuwa wanambeza, akatamani kuwaonyesha kwamba mimi ni nani, natakiwa kufanya nini.
Wito wako kwa Watanzania?
Wito wangu kwa Tanzania, tumsupport Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na naamini sentensi ambayo tunaisema ya mitano tena sio mitano tena, sijui, lakini sisi tunatamani iwe hata 10 tena. Mtatusamehe kwa sababu kama mtu anafanya mazuri, kwa nini tusijidai kwa huyo mtu ambaye anafanya? Unajua kuna watu wengine wanatamani sana tupate mazingira ya vuguvugu, nchi isiwe na utulivu, lakini baada ya kugundua kwamba nchi ina utulivu, husikii sasa hivi maandamano. Walitamani kufanya maandamano jamaa zetu wale, waliishia njiani, utanisamehe. Lakini kwa nini waliishia njiani? Waliishia njiani kwa sababu wenyewe walikuwa wanaulizana tunaandamana nini, tunampinga nini? Nafikiri sasa hivi unaona inaendelea kwao. Kila mtu anatamani kuchukua nani, kule kwetu Makunduchi wanasema kuchukua, sitaki niseme sana, lakini wa Makunduchi wanasema unachukua cha kwako unaendelea na mambo mengine. Wache tu watafikia stage hiyo, lakini mwisho wa siku wote watakuja kuungana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu wanaona mazuri yake. Yule mzee naye leo kaamua kwenda pale na gari lake lililopigwa, anatafuta credit, lakini uhalisia kitu cha miaka hiyo, kwa nini hakuna magari mazuri mzee ambayo anaweza kuwa nayo kwenda nayo kwenda kwa ajili ya kwenda kuchukua fomu ya mwenyekiti? Lakini ameenda kuchukua gari ambalo limetokea matukio kipindi hicho kutafuta credit kwamba sasa si magari mengine anayo, kwa nini asichukue magari mengine? Kimsingi Mheshimiwa Rais hana mpinzani.